Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako wewe ambaye uko katikati yetu. Mungu akubariki sana. Nina furaha kukuona katika uwepo wa Mungu, na Mungu wangu akupe haja ya moyo wako leo kabla hujatoka.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu itakujilia hapo hapo na utaondoka na majibu yako.
Amen. Yes.
Nataka tupate muda kidogo wa kula mezani pa Bwana na kunywa kile ambacho Roho wa Mungu ametuandalia. Na mchana wa leo tutakuwa na ujumbe unaosema msaada ulio katika Roho Mtakatifu. Msaada uliopo katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunakushukuru tena, tunakuinua. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao Yesu ulikuja kwa ajili yao. Neno lako linasema Bwana alikupaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Sio kila mtu anayeweza kuhubiriwa isipokuwa ni wale waliojaliwa neema na roho ya unyenyekevu. Baba, ninaamini kabisa kwamba ndio hawa waliokuja malangoni pako siku ya leo. Asante kwa sababu ya kila mtu, mke na mtu mume aliye mahali hapa. Asante kwa sababu ya vijana, wazee, wa kike na wa kiume, watoto. Asante kwa sababu ya viongozi wote wa aina yoyote walioko mahali hapa. Nakushukuru kwa ajili ya uwepo wa Roho wako anayetufundisha na anayejua kufundisha kuliko akili zetu. Asante kwa sababu neno lako ndio uzima wetu, ndio uhai wetu, ndio chakula chetu. Tunapolisikia hatutabaki vile tena. Tunaomba Roho Mtakatifu uweza wako kaambatane na maisha yetu katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Msaada ulio katika Roho Mtakatifu. Msaada ulio katika Roho Mtakatifu. Tunapoongelea msaada wa Roho Mtakatifu, tunaongelea uweza na utendaji wake kupitia mtu. Uweza, tunaongelea uweza na utendaji wake ndani ya mtu, au tunaongelea uwezesho. Na kwa lugha nyepesi, mambo mengi mwanadamu hawezi kuyafanya yeye kama yeye, anahitaji uwezesho. Ni kwa sababu mwanadamu ana kikomo katika utendaji wake, ana kikomo. Kwa mfano, hebu angalia macho yako, tazama mbele. Labda nikuulize swali hili, unaona nini mbele yako? Kuna ukuta, si ndio? Je, unaweza kuona nyuma ya huu ukuta? Jibu ni hapana. Ukiangalia upande huu pia kuna ukuta. Upeo wa macho yako unaishia hapo katika kutazama. Lakini sasa ulipaswa uone zaidi ya huo ukuta. Na ndio kazi maalum ya Roho Mtakatifu. Anatuwezesha kufanya au kuvuka pale ambapo nguvu zetu au upeo wetu hauwezi kuvuka. Narudia tena, kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuvusha pale ambapo upeo wetu wa mwilini unaishia. Kwa hiyo unaweza ukafikiri kwamba kumtumikia Mungu ni desturi, lakini sio desturi. Kumtumikia Mungu ni assignment ngumu sana. Hakuna wokovu bila Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Agano la Kale watu wengi walikufa sana. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wanaongozwa na sheria, na hakuna mwanadamu anayeweza kuishi kwa sheria akafanikiwa akafaulu, hata mmoja.
Yesu Kristo alipokuja, yeye alileta neema. Maana yake sheria haina nguvu tena. Sasa sheria ni nini? Maana yake sheria ni fikira au utendaji wa nje ya mtu ambaye anafikiri kwamba akitenda hichi anaweza akahesabiwa haki kwa Mungu, kwamba mimi nisipoiba nitakuwa mwema kuliko yule anayeiba, au mimi sifanyi hichi na yule anafanya hichi, kwa hiyo mimi nitakuwa mwema zaidi kuliko yule anayefanya kile kibaya. Haleluya. Sasa kazi ya sheria ilikuwa ukiiba unauliwa, ukifanya hichi unauliwa. Chochote unachokosea ambacho kilipaswa au kinaonekana kuwa hatia au dhambi, mtu anauliwa. Kwa lugha nyepesi, kama sio neema ya Mungu, hata waizi wangetakiwa wawe wanauawa kwa kipindi cha sasa. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, neema ya Mungu. Kuna nchi zingine zinaogopa hata ile sheria ya kunyonga, zinaogopa. Nini kimewasababisha? Na wao ni watawala, wanakwepa tu. Hata kama ni kiongozi wa nchi atakwepa, atakuja mwingine atajaribu kukwepa, watamwacha yule mtu atafia kule gerezani kuliko wamtundike wamnyonge. Sasa Mungu alipoleta neema, sheria ikadhoofika. Sasa dunia au mataifa bado wataishi kwa sheria, na mwanadamu wa mwilini anapaswa pia aongozwe kwa sheria. Lakini mambo ya sheria ambayo mimi nayaongea ni sheria ambayo ilikuwa inasimama badala ya ibada kwa watu. Siongelee zile sheria za nje. Maana kuna wanadamu pia huko nje ambao pasipo sheria hawawezi kuishi. Unanisikia, unanielewa?
Amen.
Sasa turudi kwenye somo letu. Nini Yesu alikiacha kupitia Roho Mtakatifu? Aliacha msaada. Msaada ni pale ambapo sisi tunamtafuta Mungu, lakini kuna vitu tunaviona hatuwezi. Wewe kuna sehemu unashindwa, kuna mambo unayashindwa. Hapo Roho Mtakatifu sasa ndipo anapotokea, anakuambia mwanangu, usiishie hapa, nyanyuka tuendelee mbele, kwa sababu mimi nipo kwa ajili ya kukuvusha hapo uliposhindwa wewe. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emmanuel.
Emmanuel.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia pale ambapo sisi hatuwezi, ni kututia nguvu pale ambapo tumejitahidi kuomba alafu unajikuta umechoka na bado inatakiwa uombe. Yeye anakutia nguvu, anakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emmanuel.
Emmanuel.
Kazi yake ni hiyo, kutusaidia. Kwa hiyo ana msaada mkubwa katika imani zetu. Kwa mfano, leo tukija kanisani, huwezi kusema unajua mimi ninamtumikia Mungu vizuri kuliko watu wengine wote. Ni uongo. Hakuna mtu anayeweza kumtumikia Mungu bila msaada wa Roho Mtakatifu. Ukiona mtu anajisifu kwamba mimi na sisi tunamtumikia Mungu kuliko wale, wale ni bora, sisi ni bora kuliko wale, huyo bado anaishi kwenye agano la kale la sheria. Ndio maana Yesu alipokuja akaacha neema, aliwaambia watu wengi hivi kwamba angalieni, kwa sababu makahaba watawatangulia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini aliwaambia vile? Ni kwa sababu bado wao walikuwa wanaishi kwa yale matendo ya sheria, kwamba mimi nikifanya hivi nitahesabiwa haki kuliko fulani. Hakuna chochote tunachoweza kutenda mbele za Mungu kikatupa uhalali wa kufanyika watu fulani maalum mbele za Mungu, isipokuwa ni neema tu ya Mungu. Hivi unanisikia, unanielewa?
Amen.
Emmanuel.
Emmanuel.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu, vile tusivyoviweza, anatusaidia. Anasema mwanangu, hapo ulipoishia, emshika moyo wako, sema Roho Mtakatifu, Nahitaji msaada wako.
Nahitaji msaada wako.
Shika tena moyo wako vizuri, sema Roho Mtakatifu, nahitaji msaada wako, maana wewe ni msaada.
Roho Mtakatifu, nahitaji msaada wako,
Nahitaji msaada wako, nisaidie katika yale ambayo siyawezi, yale niliyoyashindwa, naomba unisaidie katika jina la Yesu.
Nahitaji msaada wako. Nisaidie katika yale ambayo siyawezi, yale niliyoyashindwa, naomba unisaidie